Aliyekuwa kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans Sead Ramovic ameweka wazi upande wake wa simulizi kuhusu kuondoka ghafla katika klabu hiyo kubwa ya Tanzania. Ramovic alijiuzuru Yanga baada ya kujiunga na klabu hiyo mnamo Novemba mwaka 2024 akitokea timu ya TS Galaxy inayoshiriki Ligi Kuu ya Afrika ya Kusini. Kocha huyo mzaliwa wa Ujerumani alihudumu Yanga kwa miezi miwili na kufanya kazi ya kuridhisha. Katika Ligi Kuu, Ramovic aliongoza Yanga kwenye mechi 6 na kushinda zote akikusanya pointi 18. Hata hivyo, timu yake iliondolewa katika hatua ya makundi ya Ligi Kuu ya Mabingwa Afrika wiki chache zilizopita. Kwa sasa Yanga inaongoza msimamo wa Ligi Kuu Tanzania ikiwa na alama 45 baada ya mechi 17, ikiwa ni pointi moja zaidi ya Simba inayoifuatia katika nafasi ya pili chini ya kocha wa Afrika ya Kusini Fadlu Davids. Ramovic alizua sintofahamu baada ya kuachana na Young African na kujiunga na CR Belouizdad ya Algeria muda mfupi baada ya kujiuzuru Yanga. Mkufunzi huyo mwenye sifa kubwa alijiunga na klabu hiyo ya kaskazini mwa Afrika baada ya kuondoka kwake. Far Post iliripoti kuwa Ramovic mwenye umri wa miaka 45 alikuwa akigongana mara kwa mara na wachezaji wa Kongo wa Yanga wakiwemo Stephane Aziz Ki na Clatous Chota Chama. Alijiuzuru saa moja kabla ya mazoezi ya mwisho ya timu yake kuelekea mechi muhimu ya Ligi Kuu dhidi ya King Gold Jumatano Februari 15 mwaka 2025. Sasa Ramovic ameibuka na kutetea uamuzi wake wa kuondoka Yanga akibainisha kuwa alitaka kujipa changamoto katika ligi yenye ushindani mkubwa. Kama kocha unaishi kwa ajili ya changamoto kama hizi. Uamuzi wa kuondoka Yanga haukuwa rahisi, lakini fursa bora ilijitokeza na kwenda CR Belouizdad ni nafasi ambayo sikuweza kuikataa, alisema Ramovic kupitia Metro FM. Ligi ya Algeria ninayojiunga nayo ni yenye ushindani mkubwa. Unakutana na timu zenye ubora wa hali ya juu kila wiki na hiki ndicho nilichotaka kama kocha. Young African ni klabu bora zaidi Tanzania. Kimsingi kuna timu tatu zinazoshindana ubingwa wa ligi ambazo ni Young African, Simba na Azam. Uhamisho wangu kwenda Belouizdad ulitokana na hamu yangu ya kujaribu kama kocha na kujiendeleza kitaaluma. Haukuwa uamuzi uliotokana na fedha au madai ya kutofautiana na wachezaji. Niliamua mwenyewe kujiunga moja kwa moja na timu kubwa na bora barani Afrika. Nilijua maneno ya uzushi yangesambaa kuhusu sababu ya kuondoka kwangu Yanga, lakini sishangai nayo, aliongeza Ramovic.